Akisema kulia kumekwisha, kudharauliwa kumekwisha. Kuna vitu lazima uvipokee kwa dakika hii, uvifanye kuwa kumbukumbu, uvifanye kuwa ubao, uvifanye kuwa maandishi, kusema sitalia tena. Ninavuka nusu mwaka na ushindi wangu, navuka nusu mwaka na pesa yangu, navuka nusu mwaka na amani yangu, navuka nusu mwaka na yale majibu yangu yaliyochelewa. Nataka niseme hivi, unapoingia mwezi wa saba, uingie na baraka za biashara, uingie na baraka za utajiri, uingie na baraka za kuinuliwa, uingie na baraka za kazi, uingie na baraka za kufanikiwa. Wachawi wakija wakutane, wewe haulogeki. Sijui kama kuna mtu yuko hapa hatalogeka tena. Sijui kama kuna mtu hapa watu wanamshindwa leo, wanakushindwa leo na wataendelea kukushindwa kwa jina la Yesu. Malaki anasema wale wanaolicha jina langu, Bwana Yesu asifiwe sana, watatoka nje wakirukaruka kama ndama atokavyo zizini na kurukaruka, na watakuwa wakiwakanyaga waovu chini ya miguu yao kama mavumbi. Kila yeyote aliyeinuka kwa ishara ya ubaya, utakuwa ukirukaruka kwa ajili ya ushindi, naye utakuwa ukimkanyaga kama mavumbi. Ina maana wataanguka, wewe hautaanguka. Yawezekana ugonjwa huo ndio utaukanyaga kama mavumbi, umaskini utaukanyaga kama mavumbi, aibu utaikanyaga kama mavumbi, uchawi wao utaukanyaga kama mavumbi. Utavuka kwa namna hiyo. Nasema utavuka kwa namna hiyo. Kuna mtu hajanielewa. Nasema utavuka kwa namna hiyo. Nasema utavuka kwa namna hiyo. Nasema utavuka kwa namna hiyo. Tatizo ni kusikiliza watu. Tatizo unaona mazingira, unasoma hali ya hewa sana. Umeshakuwa kama mtu ambaye ameenda chukua tayari masters ya hali ya hewa. Poteza mambo hayo. Sema kuanzia sasa, chochote kibaya nitavuka nikiwa na kikanyaga kama mavumbi chini ya miguu yangu. Niko naongea na watu wenye imani leo. Maana nasikia joto la upako mahali hapa leo. Nasikia joto la kuvusha watu kwa miujiza mahali hapa leo. Nasikia nguvu ya kuwavusha watu mahali hapa leo. Hata vitu vilivyozikwa vitakurejea leo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokamatwa kitakurejea leo. Ramashata. Tuchukue Biblia, tuingie kwenye maandiko ya Babel. Ya Babel. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na mawaliwali na makadhi ya watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na mawaliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na saturi na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Sita, sikia anavyosema, na kila mtu aliyeanguka na kuabudu na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru la moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na saturi na zomari na namna zote za ngoma. Watu wote na mataifa ya lugha wakaanguka, wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Tumshangilie Bwana Yesu. Mtoto wa Mungu, sikia nikwambie neno moja. Kutokana na usomi ambao tumetoka kusoma, kuna wakati tunapoendelea kumsogelea Mungu, majaribu yanazidi kutokea na kupata nafasi kubwa kuliko amani tunayoitafuta, na tunadhani kwamba mambo yamebadilika. Kumbe ukiwa unamsogelea Mungu, mateso, aibu vinapokuja haviwezi vikazuia kile unachokitafuta wewe. Kuna mtu ananielewa? Ukipata hata dakika moja ya kuomba mbele za Bwana kwa hisia, kwa kuamini kwamba unachokifanya unamfanyia Mungu ibada, hata wakukatae ama wakupinga kile ulichokuwa nakifanya ndani ya dakika moja, hata wangetokea maelfu, usiogope, ulichokifanya kitajitetea chenyewe. Ikaamuriwa sasa ibada ambayo inawatoa watu upande wa kimungu. Ni kwamba ibada ya Mungu inazuiliwa, inaamrishwa sasa ibada ya kibinadamu. Hapa sio tena Mungu anatafutwa, mtu anataka apewe nafasi ya Mungu. Watu wasimwabudu tena nani? Na hizi shauri zote zilifanyika ili watu fulani wapatikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu naye muabudu ukampa lisaa kumtafuta kwa hisia, hata uonekane umefika mwisho, hatakubali udhalilike. Kuna wakati watu kucheka, watu kukejeri, unafikiria kwamba ndo umesaulika. Kumbe Mungu anatafuta ufike hapo, ili akitoka na wewe hapo, atoke na wewe hapo wewe kama mfalme. Angalia, vimeitishwa vikao vya viongozi wote, vyeo vyote, watunza hazina, mawaziri, manaibu, kila mwenye cheo katika nchi akaitishwa kwa ajili ya kuzindua sanamu iliyotengenezwa na mfalme Nebukadneza. Na ukumbuke siku moja Apostle Samuel aliwahi kufundisha kwamba kitu unachokipa nafasi ya kwanza ndio Mungu wako. Ukimpa mume nafasi ya kwanza, yule mume amegeuka Mungu. Ni kwamba Mungu umeishamwacha, sasa yule mume ndo amegeuka Mungu. Sasa na hawa nao wakaacha Mungu sio Mungu tena, wakaanza kuabudu nini? Ina maana sanamu ndo inakuja sasa kuwakilisha Mungu. Wamemweka Mungu pembeni. Lakini kuna watu ambao walisema hivi, itawezekanaje sisi tuache kumfanyia Mungu ibada tukafanyie sanamu ibada, tukafanyie watu ibada, tukawape watu ibada? Kama mko mahali uliposema ni wakati wa kumfanyia Mungu ibada. Sikia, changamoto zitakazo kupata wakati wa ibada sio changamoto zako, hizo ni za Mungu, sio za kwako. Ibada ni kile kipindi, ni ile season yote ambayo inapita katika maisha ya mwanadamu akiwa anamtegemea Mungu kwa kila kitu. Hivi kuna mtu ananielewa?
Kwa utakapopita kwenye sizo unajikuta leo unaamuka unamtanguliza Mungu kabla hujatoka ndani, unamwabudu Mungu kabla hujatoka ndani, unaenda kwenye mizunguko yako, unaenda kazini, unaenda kwenye biashara, unarudi nyumbani, unamwabudu Mungu, unamshukuru Mungu, halafu unapumzika. Hicho kipindi chote, hizo siku zote upo kwenye ibada wewe. Yoyote, jaribu lolote litakalokupata kwa kipindi hicho, sio jaribu lako, ni jaribu la Mungu. Sio wewe utakayepigana nalo, ni Mungu atakayepigana. Niko nataka nimsogeze mtu mmoja karibu na Mungu aanze kuona kwamba kuna umuhimu wa kumsogelea nani. Hey. Mawaziri wamekuja, manaibu wamekuja, wakuu wa wilaya wameletwa, wakuu wa mikoa wameletwa, magavana kama alikuwepo nao wakaletwa na wakapewa amri. Ibada inaweza ikashinda hata viongozi. Haleluya. Ibada inaweza ikakutafutia haki katikati ya viongozi. Ibada inaweza ikaharibu sheria ya mauti iliyotungwa juu yako, ikaweka sheria ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wakawekwa hapo wote na wakaambiwa, akapewa nafasi yule mwenye kutoa tangazo, itakuwa mtakaposikia firimbi, kelele, baragumu, zeze, mtu yeyote itabidi aanguke chini, asimwabudu tena Mungu, asimpe tena Mungu ibada, bali aanze kuipa sanamu ibada. Sanamu ambayo imetengenezwa kwa amri ya nini? Ya mfalme Nebukadneza. Kwa sababu sanamu imetengenezwa na Nebukadneza. Sasa ni kwamba utakapokuwa unaiabudu hiyo sanamu na muabudu Nebukadneza, sababu yeye ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa filimbi, kelele mtakaposikia hamtamwabudu tena Mungu. Anayemfikiria Mungu asimfikirie Mungu, anayemtegemea Mungu asimtegemee Mungu. Aje sasa aanze kuitazama sanamu kama Mungu, maana unachokiabudu ndio Mungu wako kwa dakika hiyo. Ikatangazwa. Palikuwa pana vijana, palikuwa pana wateule, palikuwepo pana waosana siku hiyo, palikuwepo pana vijana wameamua, palikuwepo pana mtu mmoja ambaye leo amekuja kwenye ibada akasikia zile kelele. Lakini kelele ziliposikika, hizi kelele zinamaanisha usipomwabudu Mungu unakufa. Aha, yale mauti sio kwa ajili yangu, yale mauti hayatapambana na mimi, yatapambana na yeye ambaye nitamwabudu wakati zile ibada za kipepo zitakapokuwa zimeamrishwa. Wewe ukienda kanisani tutakutenga. Kule kwenda kupiga makelele kila siku kumekusaidia nini? Relax mwana wa Mungu. Kuna siku haya maombi unayoyaomba, kuna muda haya maombi unayoyaomba yatawasaidia wao. Kelele, firimbi, baragumu ikapiga, watu wanaanza sasa kuabudu nini? Sanamu. Wanampa sanamu nafasi ya kwanza. Lakini kuna watu Wayahudi fulani wanaitwa kina Shadraki, Meshaki na Abednego, wakisema hata kama hizi kelele ndio za kuabudu sanamu zimefika hivi, ni faida gani? Ni aibu gani? Sisi watu, sisi asili yetu, sisi Wayahudi haturuhusiwi kumpa mtu mwingine, haturuhusu kuabudu mtu mwingine isipokuwa huyu Mungu. Mila na desturi haituruhusu kuabudu sanamu kwa ajili ya mauti ambayo imetungwa na wanadamu. Tuache kumwabudu Mungu. Imeshatangazwa tayari adhabu. Moto, tanuru la moto litawashwa na tutatupwa ndani. Kwani Tukitupa kwenye tanuru la moto kuna shida gani? Lakini tukampa Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukampa Mungu nini? Kuna watu huwa wanapoteza connection ya ushindi wao kwa kuogopa yale wanaoyatazama. Unautazama upepo ulivyo, unaanza kuona kwamba Mungu wako tena hawezi, ijapokuwa hata katika huo upepo Mungu anaweza. Kuna wakati hiyo sheria ambayo iko inatungwa inajaribu kuangalia kiwango chako unachompenda ndani Mungu. Eti shetani akafika mbele ya nani? Anaulizwa mbele ya Mungu, anaulizwa umetoka wapi? Nimetoka kuzunguka. Umeona mtumishi wangu Ayubu alivyo mkamilifu? Ni mkamilifu kwa sababu umempa vyote, umembariki, umempa mke mzuri, umempa watoto wazuri, umempa kila kitu, utajiri, watumwa umempa. Sikia nikwambie, baraka utakazozipata mbele za Bwana, hata watu wakizipiga hazitapotea. Kuna wakati zitarudi tu. Wewe unaogopa umepata kamtaji, kazi, eti wanakupiga vita, bosi anainuka. Wewe hiyo kazi umetoa kwa mwanadamu, kwa Mungu? Sasa kama umetoa kwa Mungu, acha washindane na hiyo kazi. Acha. Kwani Israeli walipokuwa wanatoka Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi, wakati wa Misri waliwafuatilia nyuma, Musa aliwaambiaje? Hawa wa Misri hamutawaona tena. Ilionekana ni usumbufu kwa safari ya wana wa Israeli, lakini watakapomaliza vuka bahari ya Shamu, ule usumbufu wa Wamisri hautakuwepo tena. Sikia,